Habari yako baba?
Nzuri.
How are you?
Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Where's your firstborn?
Yuko hapa.
Yuko wapi?
Where is he?
Mmoja huyu hapo, mwingine yuko
Wa kwanza.
Your firstborn.
huyu hapa.
Mtoto wako wa kwanza kumzaa ni huyu?
Where's your firstborn?
Mtoto wa kwanza uliyemzaa
The firstborn.
Yuko nyumbani.
anaitwa nani?
Anaitwa Asimwe.
Maana yake?
What does it mean?
Ashukuriwe.
Ero. Hiyo ni kabila gani?
Mhaya.
In Tanzania.
Muhaya. Baba, kwa jinsi ya kimwili hatujuani,
Ndio.
In a corner where you do not know each other.
lakini moyo wako unanipenda.
Sana.
But your heart loves me.
Umeanza kuniangalia siku nyingi,
You've been observing me in a while.
na hata hapo unaniangalia.
And even here you're just looking at me.
Okay, nitakupa kilichoko ndani yangu.
Now I'll give you what is within me.
Ndio baba.
Glory to Jesus.
Sawa eh? Nitakupa kilichoko ndani yangu, na nitakupa na sio kwa mabaya,
I will give you what is within me. And I'll give you
Ndio.
bali kwa mema.
not for evil, but for good.
Sawa.
Clearly.
Na usinune.
And do not be annoyed.
Niko wazi tu. Kwa lolote lile.
Uko haya, sawa kabisa. Mtoto wako huyo wa kwanza uliyemzaa ni mizani kwako.
Your firstborn is a proverb unto you.
Ni mizani, ni
Kwangu.
Is a proverb unto you.
fumbo.
Kwangu.
Ni fumbo
Kwangu.
Is a proverb unto you.
kwako. Huyo mtoto kuna vitu viwili alivyovishikilia, ingawa watu wakimuona ni wa kawaida tu.
That child, there are two things that he has hold. Though people see him as ordinary person,
Mtoto huyo sio wa kawaida,
not an ordinary child,
ila ni fumbo kwako.
but is a proverb unto you.
Ni mkulima.
Huyo mtoto nimekuambia ni fumbo kwako.
That child is a proverb unto you.
Ndio.
Habari yako?
Salama.
Mama yuko wapi?
How are you? Where's your mother?
Yuko nyumbani.
Ambaye ndiye mama yake nani? Ni mama yake nani?
Mama yake anaitwa Grace.
Mama yake anaitwa Grace, ambaye ndio mama yake huyu.
Ndio. Ndio.
The mother to this one.
Sema shuka Roho wa Bwana.
Shuka Roho wa Bwana.
Say, come the Spirit of God.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
Nahitaji kuwa salama.
Nahitaji kuwa salama.
I need to be safe.
Baba, simama.
Naam.
Stand.
Nguvu yako kubwa ya maisha,
Your great life fear,
asili ya neema uliyopewa na Mungu ipo kwa yule mtoto.
the origin of grace is unto that child.
Ila kuna mtu amekuharibia mtoto.
But there's a person who has destroyed your child.
Na huyo mtoto huyo, nataka nikwambie ni dhahabu kwako.
And that child, I want to tell you, is gold unto you.
Una vitu vikubwa sana unavyoshindania
You have a lot of things fighting for,
kwa ajili ya familia yako.
Ndio.
for your family.
Kadiri siku zinazidi kwenda, ni mlima unazidi kuinuka
The more the day goes on, the mountain rise to break your heart to your
ya kukuvunja moyo kwenda unakotakiwa uende.
Ndio.
destination.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri?
You understand me clearly?
Nakuelewa.
Kadiri siku zinazozidi
The more
Kwenda.
kwenda, ni mlima unazidi
days move,
Kupanda.
mountains grow high.
kunyanyuka. Kwa sababu wewe ulishtuka mapema.
Because you was awoken so early, when you was awoke, you wanted to build your life picture.
Uliposhtuka mapema ukataka kujenga picha ya maisha yako, wakakuambia aha,
They told you, oh,
sisi ni sisi na wewe ni wewe.
we are we and you are you are.
Walichokufanyia bro, walikublock ili urudi kwenye system ya kwao, ukawe wa kawaida kama wao kule.
What they did, they blocked you. So as you can get back to their system and be ordinary like them.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
You understand me?
Twende pole pole.
Let us move gradually.
Waliinua mlima, ukuta.
They rose mountain.
Walipoinua ukuta ukajikuta kwenye mkono wa mtu mbaya.
When they rose a wall, you found yourself in the hands of an evil person.
Bro, kuna mtu ni mganga amekublock.
There's a person is a witch doctor who has blocked you.
Nimesema hivi, waganga ni mawakala au ni maajenti wa mizimu ya kila ukoo.
I've said this. Witch doctors are agents of the ancestors in
Yes.
Sawa sawa eh?
every clan.
Ndio.
Damu yako imeenda baba.
Your blood has gone.
Na kwenye damu yako alikuwa anatafuta yule mtoto wa kwanza uliyemzaa.
And unto your blood, the firstborn was hunted.
Na hapo aliko amefeli.
And where he is, he's a life failure.
Na ukutegemea atakuja kuwa hivyo.
And you never expected him that way.
Yule mtoto amekubeba wewe.
That child has carried you.
Nakuelewa vizuri.
Una mtoto
You
Ni naye.
wa kwanza,
have a child, a first child.
Ni naye.
umesema anaitwa nani?
What is his name?
Asimwe.
Eh?
Asimwe.
Huyo mtoto anaye wewe.
That child has you.
Sema anaye mimi.
Anaye mimi.
Say, has me.
Damu yako, nyota yako, huyo mtoto amekuchota.
Your blood, your star is taken by that child.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Have you understand me now?
Nimekuelewa.
Hakuna mtoto, huyo mtoto hakuna sehemu anaenda na hakuna anachofanikiwa, na wewe umesha stuck.
There's no place it's going, nothing that works out, and you're stagnated also.
Aliyekoroga hiki kikombe ni mganga.
The one who has mixed this cup is a witch doctor, created a wall, and you found himself in his hands.
Umetengenezewa ukuta ukajikuta kwenye mikono yake, kakukamata baba.
Sasa nifanyeje?
Ufanyeje? Kalala ruaye. Baba, Hii ni familia yako
Naam.
This is your family.
na hii ni jamii, nakupenda sana.
I love you
Ndio.
Naomba utafute muda mzuri tuzungumze mimi na wewe.
so much. Look for a good time so as we can
Sawa.
Sawa babangu?
talk.
Sawa.
Umewekwa pabaya.
You're set in a bad place.
Umewekwa pabaya.
You're set in a bad place.
Sawa eh?
Nashukuru kwa kukutana na wewe.
Na sina injili yoyote ya kukuhubiria wakati uko hivi.
I have not any gospel to preach unto you while you're in that condition.
Sawa eh?
Sawa.
You understand me?
Nitakushauri na nitakwambia ukweli.
I'll advise you and tell you the truth.
Unanielewa?
You understand me?
Nakuelewa.
Umetengenezewa ukuta ukajikuta kwenye mkono wa mganga, kachukua damu yako.
You created unto a wall and found yourself in a witch doctor's hand, and he took your blood.
Unamjua mganga?
You know a witch doctor?
Mganga simjui.
Sema simjui. Umjui.
Ndio.
Umeshawahi kuchanjwa?
I've ever been made vaccine.
Sema sijachanjwa pia.
Nimewahi.
Baba, ndio maana nikakwambia tafuta muda mzuri tuzungumze.
That's what I've told you. Look for a good time so as we can
Sawa nini?
Kwa sababu wewe ni mtu mzima, mimi ni baba na wewe ni baba na hii ni familia yako.
talk. Because I'm a father, you're a father, and this is your family.
Niko tayari.
Kwa sababu lengo la ufalme wa Mungu ni kuleta pia heshima kwenye familia.
Because the purpose of God's kingdom is to bring respect
Niko tayari.
Sema Yesu nisaidie.
unto the family.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Umetengenezewa kitu ambacho sio, umejikuta kwenye njia ambayo sio sahihi.
Something bad is, and you found yourself in a wrong path.
Na alichokifanya kuna kitu amechukua, na alichochukua ni nyota ya mtoto wako wa kwanza.
And what he did, there is something they took, and what they have taken is the star of your firstborn.
Kuna mtoto katika familia asipofaulu umeisha.
There's a child in a family, if they do not succeed, you're doomed.
Huo ndio ukweli. Hata uzae watoto 30, mtoto ni huyu.
Even though you bear 30 children, there is only one child with this star of the whole family.
Na nilimwambia huyu baba asije akanuna. Umenuna?
I told this man not to be annoyed.
Asiyanuna.
Hujanuna bado?
Bado.
Aren't you annoyed yet?
Umenielewa?
Have you understand me?
Nimekuelewa.
Basi kaa.